Nikapata wadhamini, na kila nilipokuwa nikipita mliniambia mtanipa kura. Lakini nakumbuka pia tulivyohudhuria pale kwenye mkutano wa hadhara kama huu, nikinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi pamoja na Mheshimiwa Dr. Shein, na mkasema mtatupa kura. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Nataka niwaeleze, na hili nasema kwa dhati, nina deni kubwa la kuwalipa ninyi. Mlinichagua bure, ni lazima niwafanyie kazi bure. Ni lazima niwafanyie kazi bure. Na nataka niwathibitishie ndugu zangu wa Unguja na wa Zanzibar na wa Tanzania kwa ujumla, nilichaguliwa na Watanzania walio maskini. Mimi nitakwenda na maskini. Mimi nitawabeba maskini. Nitatembea na maskini. Nataka muamini, na nasema kwa dhati, sitawaangusha. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa dhamira kubwa ya kuwashukuru sana ndugu zangu kwa kunichagua kuwa rais wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika urais wangu nataka niwahakikishie amani itakuwa ni kipeo cha kwanza. Na ndiyo maana nilisema wakati fulani Dar es Salaam, yoyote atakayeleta fyoko fyoko, fyoko fyoko itamrudia yeye.
MAGUFULI, Magufuli,
Na ninasema msimamo uko pale pale na wala hautabadilika. Iwe mvua inanyesha, iwe jua linawaka, iwe usiku, iwe mchana, niwe kitandani nimejifunika shuka,
Magufuli,
nikiamka ni msimamo huo huo. Msimamo wangu wa pili, nitahakikisha muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninaulinda kwa nguvu zangu zote. Yoyote atakayekuwa anajaribu kuweka chumvi, kuweka pilipili, kuweka sukari, kuweka mchanga kwenye muungano, atavila yeye. Muungano lazima udumu katika kipindi changu. Lakini kipeo changu cha tatu, nitahakikisha maendeleo ya Watanzania wote, wawe wametoka Pemba, wawe wametoka Unguja, wawe wametoka Bagamoyo, wawe wametoka Kigoma, yale masilahi ya maendeleo ya Watanzania wote bila kujali vyama vyao, uwe CUF, uwe CCM, uwe hata huna chama, kwangu mimi nataka maendeleo ya pamoja kwa Watanzania wote. Na ndiyo maana ndugu zangu wananchi wa Zanzibar na Unguja, nimekuja hapa kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa kuja kutoa shukrani zangu kwenu. Lakini nakuja pia kuwashukuru sana kwa kumchagua Mheshimiwa Dr. Shein. Dr. Shein ni mnyenyekevu. Dr. Shein ni mpole. Lakini Dr. Shein pia mzuri. Dr. Shein mkarimu. Dr. Shein anawapenda Watanzania wote. Sijawahi kuona makamu mwenyekiti wa TADEA amezungumza hapa. Rais uchaguliwe upate asilimia 92, bado unachukua watu wa vyama vingine unawaingiza kwenye serikali yako. Mimi nilipata asilimia 58, Hakuna wa chama kingine mle ndani yangu na wala hata ingia. Lakini baba huyu kwa upole wake amepata 92%, bado anawaleta wengine. Mimi nimepata 58%, hakuna atakaye kanyaga mguu kwenye serikali yangu.
Magufuli, Magufuli.
Unguja oye! Zanzibar oye! Na ndiyo maana ninasema mzee huyu ana moyo wa tofauti. Lakini katika kudhihirisha huyu baba ana moyo wa tofauti, na inawezekana wakawa wachache sana, na mimi naomba Mungu anisaidie angalau nipate hata karobo tu ka moyo wako. Juzi juzi tumeshuhudia hapa, Watanzania wote wa vyama vyote tumeshuhudia, dunia nzima imeshuhudia, na vyombo vya habari navipongeza sana, vilituonyesha mtu umekutana kwenye msiba, mahali kwenye majonzi, mnamsindikiza marehemu atangulie mbele ya haki. Kwa unyenyekevu wako Dr. Shein ukatoa mkono wako kumsalimu mtu fulani, huyo mtu akakatalia mikono yake. Haya ni mapenzi makubwa sana. Halafu huyo huyo Shein, huyo mtu aendelee kula ruzuku yako kwa kusaini mkono wako huo huo uliokataliwa. Huyo huyo akiugua unampeleka hospitali kwa kusaini posho ya kwenda kule hospitali. Huyo huyo akitaka kusafiri kwenda nje unasaini, unampa posho na hela za kwenda nje. Mimi nisingeweza. Nasema ukweli kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni utoe mkono wangu hivi ukatae, halafu kesho niende ofisini nikajikunje kusaini kwa sababu ya maposho yako. Yaya gedonene yaya. Unguja oye! Na ndiyo maana nasema wewe mzee Shein ni special. Nafikiri wanapotoka malaika wewe ndio unafuata. Nikuombe mzee Shein, na jana nilizungumza, kama mtu anaukataa mkono wako, na wewe kataa mkono wako kufanya mambo yake. Ajifunze, ajue mkono wako una thamani. Haiwezekani mbele ya watu unamshika mkono anakataa, halafu unatoka ofisini unasema nina saini hapa hela ya kwenda huyu kutibiwa. Na mimi nikuombe na wewe unaukatalia mkono wako katika kufanya hayo mambo. Mimi Mheshimiwa Dr. Shein ninamuomba Mungu anisaidie angalau robo ya moyo wako. Lakini na wewe Dr. Shein muombe Mungu akupe hata robo ya mawazo yangu na moyo wangu ulivyo,
Magufuli, Magufuli.
ili Zanzibar hii iende. Unguja oye!
Jamani, nasema uongo? Wangapi wananiunga mkono hili? Hebu tunyoshe hivi mikono. Unguja, Unguja oe! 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 Zanzibar oe! Mheshimiwa Dr. Shein, umeona, na ndiyo maana nilipokuwa Pemba jana nilikwambia angalau uongeze kaukali kidogo. Umefanya mambo makubwa sana katika nchi hii. Tulishazungumza na wewe, umezungumza mzee wangu, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 uchaguzi umeshakwisha. Ukishamalizika uchaguzi umekwisha. Uchaguzi utarudiwa tena mwaka 2020. Wazunguke, waimbe, wafanye nini, uchaguzi umesha. Na ndiyo maana tulipochaguliwa na kazi hiyo tumeianza. Ninafahamu katika mji huu na hapa Zanzibar kuna tatizo la maji. Mwezi uliopita tulitembelewa katika nchi yetu na waziri mkuu wa India. Nimekaa naye, tumezungumza naye na wataalamu wetu, tukawaeleza tuna tatizo la maji Zanzibar. Waziri mkuu yule amekubali kutoa fedha dola milioni 92 ambazo ni sawa zinakadiriwa kuwa bilioni 200 kwa ajili ya kushughulikia maji hapa Zanzibar. Nataka niwaahidi huu mradi unakuja. Tulisha sign, process zingine zinafuata, ili fedha zinazokadiriwa bilioni 200 zinakuja hapa